Wananchi wa kata ya Karema wilayani Tanganyika mkoani Katavi wameomba msaada zaidi kutokana na nyumba zao kuzingirwa na maji yanayotoka katika ziwa Tanganyika, huku sababu hasa ikiwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Wamesema hayo walipotembelewa na mkuu wa mkoa wa Katavi katika kata hiyo, huku akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wengine wa mkoa, ambapo wameishukuru serikali kwa misaada waliowapatia.
Naitwa Venus Kilunga. Kwa kweli hapa tumeingiliwa na maji kama jinsi mlivyoona. Sisi tunaomba msaada kwenu, msaada wenyewe naomba watukingie kuta pale barabara, kwa sababu ya kupandisha tofali huko juu ya mlima. Kwa hiyo tunashindwa kujenga kule kwa sababu barabara hakuna, na kuna korongo kubwa sana, kisa kupandisha tofali hakuna. Kwa hiyo tunaomba barabara watutengenezee, watupandishie maji, tupandishie umeme ili tupate kuishi kule.
Jina naitwa Rebecca Saidi. Mimi mara ya kwanza nilikuwa na nyumba yangu pembeni ya ziwa, ilibomoka na maji na sikuambulia kitu chochote ndani ya nyumba. Alafu na sikupata msaada wa aina yoyote. Nikakatiwa uwanja mlimani kwa shilingi 20,000. Uwanja huo nikapata majanga ya kuuguza watoto, nikawa nimeuuza kwa shilingi 100,000. Sasa kwa sasa hivi tunaambiwa kwamba wale waliobomokewa nyumba mara ya kwanza wameuza mauwanja yao, hawapashi kupata uwanja tena. Tutaishi wapi?
Kwa jina naitwa Louis Joseph Chezi. Mkazi wa Karema. Sasa ni upepo uliovuma kutoka baharini. Maji yaligonga kule mlimani ukaroki, maji yakawa yamejaa mengi, akaingia akavuka ukuta. Ndio kamekuja kuangamiza kijiji Karema. Maji kutoka ziwani, si ya mvua, ni maji kutoka ziwani. Kwamba ndio ilikuwa njia ya kupita. Fika sasa maji yalijaa. Sasa maji sema ya kuna ilikuwa hamna. Kwa hiyo imesha kwenye bonde tu kama ilivyokuwa angalia kule. Japo hebu kwenye bonde. Kupita maji yale kwenye kiuno, maji yanafika hivi. Kwa sababu inaenda kule yuko kule bandari kule kule tena katika kuna hivi. Hata mvua kidogo ikinyesha, maji yanazidi kuongezeka na hapo hapa yatembei tena. Tumepokea, nashukuru sana tumepokea. Ila tunaomba msaada uendelee.
Diwani wa kata ya Karema Marco Kapata ameiomba serikali kulindwa kwa kijiji hicho kwa kuwaekea mifereji na tuta la mawe ili kukabiliana na changamoto hiyo.
Kama nilivyokueleza, tunaomba kama mkuu wa mkoa utumie nafasi yako ya mkuu wa mkoa mtusaidie kuweza kukilinda kijiji hiki. Kijiji hiki ndani ya miaka 5 inayokuja au 10 kitamalizika kabisa kutokana na jiografia niliyokueleza. Ni kwamba maji yanavyokuja yakigonga mlima yataanza kula ardhi ya makazi ya watu. Huku bandarini tufungue mifereji ili maji yawe yanapita ili kuzuia mtuno wa maji ambao unasababisha kula mji huu wa Karema. Lakini kitu kikubwa ambacho mtatakiwa kutusaidia ni kuweka tuta la mawe kutoka bandarini mpaka kwa Loki. Hiyo ndio itakayotusaidia, ndio alternative itakayotusaidia. Tusiogope gharama, tuone namna gani ya kukisaidia kijiji hiki. Tuweke tuta la mawe kama ilivyojenga bandari, kutoka pale bandarini mpaka kwa Loki ni kilomita chache sana. Tutakazoweza kufungua milango miwili. Hata kama maji yatakuja utatudhuru, hayawezi kutudhuru kama jinsi yalivyotudhuru sasa. Yanatudhuru namna hii kwa sababu yanapokuja maji, yanakuja maji ya ziwa, yanagonga huku, yanakwenda bandarini, yanagonga, hayana pa kwenda. Yanarudi tena hivi. Yakirudi hivi, wakipanda na wimbi, yanakuja kwa wananchi. Lakini mifereji kama tukifungua karabati nyuma ya bandari, yatakuwa yanapitilia, yatakwenda kuna mto mmoja unaitwa mto Kafuta. Na ule mto Kafuta yatakwenda ziwani. Lakini vile vile tukiweka kifusi kule mbele, hata kilomita 1 haifiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Haifiki kabisa. Tukiweka kifusi kule mbele, adha ya maji hii yatapungua na tutawasalimisha wananchi kijiji cha historia. Tusiue kijiji hiki cha historia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kina umaana ndani ya Tanzania hii. Lakini si tumekagua barabara jana ambayo hao wakazi waathiriwa wa maji wamepewa viwanja kule. Namna kufikisha matirio, jana tumekagua barabara tukiwa na mainjinia wa TARURA, tukiwa na watu wa ardhi. Jana tumekagua barabara. Barabara ile ambayo inaweza kutusaidia watu kupeleka matirio kule wakafikisha matirio zao kwa bila utaratibu, gharama yake ni milioni 300. Milioni 300 ndio gharama yake.
Sasa kutokana na dharura iliyopo, tunaomba mkuu wa mkoa ulisimamie, muone mfuko wa dharura wapi inaweza kupatikana hiyo hela ili watu watengenezewe barabara hii ili waweze kupeleka matilio, kutokana na hawana mahali pa kuishi sasa hivi.
Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko ametoa pole kwa wananchi na kueleza kuwa uchunguzi utafanyika ili kuweza kubaini sababu za kutokea kwa changamoto hiyo ili waweze kuchukua hatua stahiki.
Ndugu zangu, niwape pole sana kwa tukio hili ambalo limetokea au naweza kusema ambalo linaendelea kutokea, kwa sababu bado tumeonyeshwa kwamba kuna nyumba bado zimezingirwa na maji maeneo yale. Kuna nyingine kuna unafuu, lakini nyingine bado ziko katikati ya maji. Kwa hiyo niwape pole sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye kiongozi wetu, anawapa pole sana kwa tatizo hili ambalo limetokea la maji ya ziwa Tanganyika kushindwa kuhimili kukaa ndani ya ziwa na kuja kuvamia nyumba za wananchi. Poleni sana wananchi wa Karema kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na viongozi wenzake ambao wametupatia salamu zao. Lakini pia tatizo kama hili lipo katika eneo la Ikola, Mchangani, nimeambiwa na vijiji vingine ambavyo viko mwambao wa ziwa Tanganyika. Na pia kama taarifa ilivyoonyesha na kama tulivyopokea taarifa maeneo mengine, tatizo hili si mara ya kwanza kutokea. Lilitokea mwaka 2019 kwenda 20, lakini mwaka 2021 pia baadhi ya maeneo yakiwemo pia hata miundombinu ya serikali katika maeneo mbalimbali kwenye mkoa wetu, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Kigoma, yaliweza kuzama au yaliweza kuzingirwa na maji ambayo yanatoka ziwa Tanganyika. Kwa maana hiyo, sababu ni mabadiliko ya tabia nchi, ambayo mabadiliko ya tabia nchi ni kitu kipana kwa kukizungumza, lakini itoshe tu kuonyesha kwamba hili ni janga kama ilivyo majanga mengine ambayo yanatupata bila taarifa. Lakini niseme kwamba kwa sababu tuliona tangu mwaka 2019 kwamba kuna tatizo hili kwa maana ya vijiji mbalimbali vinavyozunguka ziwa Tanganyika. Maana yake ni kwamba hapo tunapaswa kuendelea kuchukua hatua zitakazohakikisha usalama wa watu, usalama wa wananchi kwenye vijiji hivyo. Na kama nilivyotoa shukurani pale mwanzo, basi niendelee kutambua jitihada zote zilizofanywa tangu mwaka 2019 mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kupatikana katika maeneo yote ambayo yako pembeni ya ziwa Tanganyika na huenda yana hatari ya kuweza kuzingirwa na maji au kuweza kupata madhara mengine mbalimbali. Hatua mojawapo ambayo imewahi kuchukuliwa na hata sasa imechukuliwa, hatua ya kwanza ambayo ni hatua muhimu kabisa ni hii ambayo imefanyika ya kuhama kutoka kwenye maeneo hatarishi. Kwa hiyo mimi nishukuru viongozi waliosimamia uhamaji huo wa wananchi kutoka katika kaya takriban 220 za hapa Karema ambazo ziliingiliwa na maji. Ni hatua nzuri, ni hatua ya haraka na kwa kweli ndio hatua namba moja ya kuhakikisha kwamba usalama wa raia unaendelea kuwepo. Taarifa inaonyesha kwamba baadhi ya wananchi wanahifadhiwa kwa majirani zao, kwa ndugu zao, kwa wananchi wengine, isipokuwa kaya kadhaa zimetajwa hapa ambazo zenyewe zimehifadhiwa katika shule. Hiyo ni inaonyesha kwamba mnaishi kama ndugu, mnaishi kwa upendo mkubwa sana, mnaishi kwa kujaliana na kuthaminiana kila mmoja, na ndio maana hao waliokuwa kwenye maeneo yenye maji sasa hivi wamehifadhiwa kwa wenzao. Kwa hiyo naomba makofi mengi sana kwa wananchi wote wa Karema kwa kusaidiana kwa kiasi hiki kikubwa kabisa katika eneo hili la Karema. Maombi ya Mheshimiwa Diwani nafahamu ndio maombi yenu na ndio kilio chenu. La kwanza, swala la kujenga tuta na kufungua mifereji eneo la bandari nalipokea, ni swala linalohitaji utafiti kuweza kujua tatizo la hapa linasababishwa na nini. Kwa hiyo kwa maana hiyo hilo tulichukua, litafanyiwa utafiti na wataalamu, na wala sio wataalamu wa kijiji wala sio wa kata wala wilaya. Wataalamu waliobobea katika masuala ya mazingira lazima watafute kwamba tatizo ni nini au Kiini hasa kinachosababisha swala hili ni nini, lakini na suluhu yake au ufumbuzi wake ni ufumbuzi upi? Lakini pia katika hilo kuna swala la miundombinu kwenye maeneo mapya. Nataka niwahakikishie kwamba maeneo hayo tathmini itafanyika, miundombinu gani inahitajika, na sisi tutaweza kupeleka maombi yetu serikali kuu kwa ajili ya kuweza kupata miundombinu husika. Tulisema tusije mikono mitupu, kwa uharaka huo huo na udharura huo huo, basi tuone ni kwa namna gani tutaweza kuleta kitu chochote kidogo ambacho kitaweza kusaidia wale ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine. Na katika vitu hivyo tulivyoleta ni pamoja na vyandarua takribani 220, ambapo tayari vyandarua 160 viko hapa na vyandarua 60 vitaletwa kutimiza hii 220 ili kuweza kusaidia katika kujikinga na malaria wakati wa kulala. Lakini kingine, kuna vidonge vya kuweza kutibu maji. Tumesema swala la kinga ni swala muhimu, na mkurugenzi nimeshamwagiza aendelee kuleta vidonge vya kutibu maji ya kunywa, lakini na sisi kwa vidonge vichache tulivyoweza kuvipata tumeleta vya kuanzia, vipo hapo. Tutakabidhi serikali ya kijiji vidonge takriban 360 vitakavyoweza kusaidia kutibu maji. Lakini kinga ya moja kwa moja ya maji, kama hujapata vidonge, hakikisha unachemsha maji kabla ya kuyanywa. Hakikisha chakula chako unakula kikiwa cha moto. Hakikisha chakula kimefunikwa muda wote. Masuala ya kujisaidia holela hapana, lakini na masuala mengine ya kula chakula ambacho kimepoa na hakijafunikwa, ambacho kina uwezekano wa nzi kutua pale na kuleta wadudu, basi tuepuke mambo hayo. Kiujumla, kinga iko kwa upana wake, na mkurugenzi atatoa elimu hiyo kwenu kwa upana wake kabisa, ili kuhakikisha madhara zaidi hayaendelei kutokea. Lakini pamoja na hayo pia tumeleta gunia 12 za unga. Tumeleta pia na maharage kidogo gunia moja. Tunaamini kwa kuanzia misaada hii itaweza kuwasaidia wale ambao wana hali mbaya zaidi. Tunajua wapo ambao walifanikiwa kuokoa vyakula na vifaa vingine, lakini pia tunajua kuna wachache ambao labda hawakuweza kuokoa vyakula, na ndio maana hivi vya awali tulivyovipata tumekuja navyo. Lakini niwahakikishie kama nilivyosema kwamba tathmini ya mkuu wa wilaya itatuambia mahitaji halisi ni yapi, na tutaendelea kuona namna ya kupata au kuwezesha mahitaji yale ya lazima ambayo yataonekana kwenye tathmini kwamba yanahitajika.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mtendaji wa kata hiyo David Kwilasa, imeeleza kuwa upepo mkali uliovuma Machi 16 na Machi 24 mwaka 2024 na maji ya ziwa Tanganyika kuingia katika makazi ya watu, jumla ya kaya 220 zimekumbwa na changamoto hiyo, ambapo nyumba 62 zimebomoka na wahanga wamehifadhiwa kwa ndugu na majirani, huku familia ya tano zikijihifadhi katika shule ya msingi Shikizi Mwenza, na kueleza changamoto kama hiyo ya maji ya ziwa Tanganyika kuingia katika makazi ya watu imewahi kujitokeza mwaka wa 2021. Nikikuarifu Sauti ya Katavi, mimi ni Lilian Vincent wa Mpanda Radio FM.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.